Alianza kawaida tu na watu wakawa wanamchukulia poa kama msanii tu, mtoto fulani wa kishua, atoweza purukushani za muziki, hawezi kufika mbali, ataimba tu Kiingereza chake then atakuwa anasikilizwa na watu tu wachache. Lakini this time anazidi kuchana mawimbi, anazidi kuchanua mbawa zake na kuzidi kukuza muziki wake na hata kuwa prove wrong wale ambao walikuwa wakimchukulia mtoto wa kishua tu hawezi kufanya jambo lolote katika industry ya muziki kwa hapa ndani ya Tanzania. ABIGAIL CHAMS ambaye kwa sasa hivi anafanya kazi na makampuni ya muziki ambayo yamesaidia na kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti wenye majina makubwa hapa ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, yani Rockstar pamoja na Sony ambao pia wanafanya kazi na msanii Young Lunya pamoja na msanii Aslay. ABIGAIL CHAMS anazidi kufanya vizuri na anazidi kutanua wigo wa muziki wake. Amefanya kolabo na Harmonize, moja kati ya wasanii ambao wana title kubwa sana sio ndani ya Tanzania lakini pia East Africa. Again, ABIGAIL CHAMS ameonekana studio pamoja na RAYVANNY V Van Boy, CEO wa Next Level Music, and dhahiri kwamba wanarekodi kazi and muda wowote kazi hiyo inaweza kutoka. So hii ni kubwa sana katika muziki wa ABIGAIL CHAMS kwa sababu anaonyesha vile ambavyo anazidi kutanua muziki wake na kuzidi kuwavuna mashabiki tofauti tofauti. Amevuna mashabiki kutoka kwa Harmonize, again anaenda kuvuna mashabiki kutoka kwa Rayvanny. Kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ameshare video clip ambayo inamuonyesha yeye pamoja na RAYVANNY V Van Boy sehemu ya kurekodia, yani studio, and dhahiri kwamba kuna jambo pale linatengenezwa, and of course is a collab kati yake pamoja na RAYVANNY V Van Boy.